Herself and then other members.
Ilikuwa ni zamu ya wawakilishi wa muungano wa CORD kuwasilisha hoja zao mbele ya kamati maalum ya bunge kuhusu hatma ya makamishna wa tume ya uchaguzi nchini IEBC na sheria zinazofaa kupigwa msasa ili kufanikisha uchaguzi mkuu huru na wa haki mwaka ujao. Kulingana na kikosi cha CORD, makamishna wa IEBC wamepoteza imani ya Wakenya na hivyo basi hawawezi kuaminika kupuliza kipenga katika kinyang'anyiro cha mwaka ujao.
The performance of the commission is so dismal that every member of that commission must take responsibility for its failures.
CORD inashinikiza Ahmed Issack Hassan na kikosi chake wang'atuke kwa hiari, huku ikisisitiza hali ilivyo sasa haiwezi kutatuliwa na kipengee 251 cha katiba kinachobaini jinsi makamishna wa tume huru wanavyofaa kuondolewa. Muungano wa upinzani ukipendekeza utaratibu wa kuwateua makamishna wapya.
On the question of how the committee or the commission is now to be constituted afresh, including the secretariat, we want to submit to the committee that it should be constituted on the basis of parliamentary strength in the current parliament by political parties therein.
Na kuhusu usajili wa wapiga kura, CORD inapendekeza daftari iliyo na wapiga kura milioni 14 itupiliwe mbali na zoezi jipya liandaliwe ili kutatua dosari zilizopo na kuimarisha imani ya wote watakaoshiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
So our proposal is to have compatibility and systems in place between IEBC and the Registrar of Persons, so that once a Kenyan has accessed his identity card, then his biometric information is co-shared between Independent Electoral Boundaries Commission and the Registrar of Persons.
Hata hivyo, mapendekezo ya CORD ni kinyume na yale ya muungano wa Jubilee. Muungano huo tawala unasisitiza makamishna wa IEBC hawawezi kuondoka bila ya kuwepo kwa sababu za kutosha, na iwapo kuna madai dhidi yao, sheria ifuatwe kikamilifu. Na iwapo makamishna wa IEBC watahiari kuondoka, Jubilee inapendekeza vyama vya kisiasa visiwe na mchango wowote katika uteuzi wa makamishna na kupendekeza jukumu hilo lipewe kamati maalum itakayokuwa na wawakilishi kutoka makundi ya kidini na tume ya kuajiri wafanyikazi wa umma na makamishna wateuliwe kwa awamu. Jubilee itaendelea kutoa mapendekezo yake katika kikao cha hapo kesho. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.